Fainali ni Young Africans versus Azam Football Club. Tumweke Azam kwa sababu yeye ndo alitangulia. Azam Football Club versus Young Africans. Kipi ambacho unakitazamia katika mchezo huo ambao Miguel Gamondi ana kumbukumbu ambayo si njema katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, ambapo atakwenda tena kutana pale pale kwenye uwanja ambao alipokea kichapo dhidi ya Azam?
Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Azam ana timu. Yale masuala ya kusema hamna dabi rahisi mimi nishayakataa. Kinacholeta ugumu kwenye dabi ni uwekezaji na usajili. Kwa hiyo haitakuwa nyepesi kwa sababu Azam mwenyewe amewekeza vizuri. Ana wachezaji wazuri wenye thamani. Ukitafuta wachezaji watano wenye thamani Tanzania, unaweza kupata watatu wa Yanga, wawili Azam, au watatu wa Azam, wawili Yanga. Hiyo moja. Mbili, ni timu ambazo mshindi wa kwanza na wa pili, na hata zinapokutana zinatoaga ladha halisi ya mchezo. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, ni timu zenye visasi sana. Ukiangalia mara ya mwisho Azam katolewa kwa mikwaju ya penalty Zanzibar, ushanisoma, lakini Azam katika ligi alimfunga Yanga. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Yanga hatokubali uteja, Azam hatokubali uteja. Kitacholeta matokeo mazuri ni nini? Wachezaji watakayemuelewa vizuri mwalimu, mwalimu ambaye mbinu zake zitafanya kazi. I think itakuwa ni nzuri kwa wachezaji ambao watakao ingia vizuri, watakaoamka vizuri. Kwa hiyo watakaoamka vizuri watapata matokeo. Lakini ukiniuliza mimi timu gani naiona inabeba ubingwa bana, mi Yanga nampa, kwa sababu Yanga kombe linapokuwa uwanjani anakuwa ni mtu mwingine.
Lakini umeanza vizuri kwa kumheshimu Azam. Mbona Simba ni kama haumpi heshima yake hata kidogo?
Uwekezaji mbovu, wachezaji hawako serious, vijana hawataki kutusikiliza, wanatuona waasi.
Ni Simba peke yake tu ndo ambayo imefanya usajili mbovu
Katika timu amba tafsiri yangu mimi ninavyoona, sio lazima kila mmoja awe kama mimi, na hii ndio inaleta shida.
au ni tafsiri yako wewe Mchome?
Mimi ni msimamo wangu na ni mtazamo wangu. Usajili tuliofanya tutasafa sana, kwa sababu tuna wachezaji machachari ambao sio hatari.
Unajipa mechi ngapi ili uamini kuwa Simba Sports na wachezaji wazuri au wachezaji bora?
Mechi tano.
Mechi tano.
Mechi tano ambao mechi ya tano huenda ikawa ni ya Yanga.
Na kwenye hizo mechi tano ambazo wewe unazitazamia unataka ipate matokeo yapi?
Ishinde mechi zote.
Ina maana ikusanye alama 15.
Kwa sababu mechi za mwanzo ukipoteana tu shughuli imeishia hapo. Mechi tano za mwanzo Simba iscore alama 3-3.
Hapo
Ikifanikisha hapo, tasema kweli Simba tunayo timu ya kwenda kugombania ubingwa.
Kwa hapo Mongoli utauweka pembeni.
Pembeni naanza kuungana na wenzangu, iyo mama, iyo mama, iyo mama, iyo mama.
Lakini wananchi wenzako wana appreciate kazi ambayo imefanyika jana.
Wananchi wa Simba, wananchi wa Yanga.
Wananchi. Kwani wewe sio mwananchi?
Niko makini na maswali yako. Wananchi wana appreciate kazi ya Simba, kazi ya Yanga.
Yaani mimi ninachokuuliza Mchome, wewe sio mwananchi.
Wewe umeniuliza wananchi, sikiliza, umeniuliza wananchi wenzako, nikakuuliza tuwekeane sawa.
Wananchi wenzako ni nani?
Kuna mwenye nchi na kuna wananchi, ni slogan hizi. Ingawa mimi ni mwananchi, wewe ni mwananchi, kwa sababu wote ni wakazi wa Tanzania na tuna vitambulisho vya taifa
Sasa mimi nazungumza wewe na wewe kama mwananchi sasa.
wa Tanzania. Au mwananchi upande wa Yanga, unamaanisha nini hapo?
Yaani inamaanisha wewe mwananchi Jamhuri ya Muungano.
Wa Tanzania. Aha, tumeondoka.
Wana appreciate Simba usajili uliofanya na wachezaji wameona kuna
Nishakwambia hivi Jafe, kinachosababisha sisi wana Simba tujivunie leo hii ni huruma ya refa. Kama refa asingeleta masuala ya fair competition, this time hakuna shabiki wa Simba angetoka anajivunia.
Bana, mke wa Mwijaku huko, Mwijaku aliyakanyaga.
Na nipende kumwambia tu Ally Kamwe asilete fair. Mimi niliahidi kunyolewa nywele nikanyolewa, niliahidi kupakwa mafuta akanipaka.
Ngoja, ile ya mafuta alikupaka alafu akakuacha.
Aliniacha baada ya kunipaka. Kwa hiyo kama Mwijaku kaahidi kweli, Ally Kamwe akamilisha, na akishindwa atoe assist.
Assist ipi sasa ambayo anatakiwa kuitoa?
Satoe bana, sikilizeni jamani, mimi this time sijajipanga kuoa, naomba nimchague mwakilishi wangu.
Yaani Ali kafanya jambo kwa kudhamiria, kwa sababu gari imeandaliwa na nini, lakini baada ya hapo shughuli hatujaiona imeishia wapi.
Ndio maana nimesemaje, Ally Kamwe mwenye niliamini hawezi kukamilisha hili swala, ana huruma. Angetafuta mtu ambaye mkatili akamnyosha kwanza Mwijaku. Unajua Mwijaku ukimnyofoa yule mwanamke sasa umenyofoa engine kwenye gari.
Haitembei?
Haitembei. Yaani Mwijaku atoboi nakwambia. Yule madamu amchukue atoboi Mwijaku. Yaani anarudi kuwa maskini.
Kwa hiyo yule ndo ameshinda.
Ah, yule bosi yule. Wewe usijui za ndani nini?
Mimi namuona Mwijaku hustle.
Yule tajiri. Ah, hustling yule yaani Mwijaku kuna uwezekano akitoka huko.
Hustler kama hustler, sema
Oa, hala, yule mama ndo injini ya Mwijaku. Kwa hiyo olo ni olo, anakuambia ukiona mwanaume amefanikiwa nyuma kuna mwanamke mwenye akili.
Hivi inakuwa vipi unamweka mkeo kwenye michezo hii ya mipira hii?
Ni kuingilia kwa pupa.
Au unautumia mpira kwenye
Yaani Mwijaku sio mshabiki wa mpira. Yaani Mwijaku mpira haujui kabisa. Yaani katika watu ambao hawajui mpira ule jamani wa kwanza, kwa sababu kwa Simba hii ilivyo usingeweza kumwekea rehani mke wako. Ina maana ni dhahiri shairi yule jamaa mpira haujui. Na angepata somo kama Ally Kamwe angelimaliza ile swala. Aya, nahisi kuna watu wamemuomba samahani. Asingeliacha. Alikuwa yuko serious.
Swali lilikuwa linaenda kukamilika hivi.
Vizuri tu.
E bana, kwa kumalizia, namalizia dakika kadhaa hivi. Kuna mtu anaitwa Mzee Juma Ali aka Magoma, Magoma Nation. Huyu jamaa bwana anatakiwa kuilipa Young Africans fidia. Japo haijawa katika mahesabu sahihi, lakini kwa mujibu wa mwanasheria wa Yanga inaanzia 60 kuelekea mpaka 100 na kadhaa hivi kwenye hili swala. Unatazamia vipi Magoma, hiyo fedha ipo kweli?
Magoma hiyo fedha atakuwa nayo bwana. Magoma tajiri yule, kama aliweza kuimiliki Yanga kwa miaka 3 ya nyuma na shida. Sasa sema Yanga ni yake si toka mwaka gani? Ana hela. Mimi ninachokisema ni kitu kimoja. Magoma wewe una hela. Hiyo hela wananchi wasimsamehe kwa sababu alitaka kuleta mpasuko, unajua. Alitaka kuleta mvurugano. Unajua bora sisi mashabiki wa Simba tunaongea tunawasema wachezaji. Yule alisema timu ni yake na akaja na ushahidi na akavimba. Alitaka kumnyima raha rais, mwenyekiti wa vilabu Afrika. Watu wakajiuliza how, yani unajua zile. Mimi nilitumiwa message zaidi ya 100 na mashabiki wa Yanga. Namzungumzia kila nikiingia live swali ni mzee Magoma, mzee Magoma, mzee Magoma.
Amefanya vibaya kusema Yanga ni ya kwake?
Aha. Kwa hiyo kama kashindwa kweli wasimsamehe.
Mimi nakuuliza wewe, amefanya vibaya?
Kafanya vibaya kwa sababu kama kitu sio cha kwako kwa nini unasema uongo?
Wewe Tanzania ni nchi yako sio nchi yako?
Nchi yangu.
Sasa una makosa kusema Tanzania ni nchi yako?
Hapana.
Sasa yeye kosa lake liko wapi?
Magoma alisema kaishinda Yanga kwenye kesi na akasema yeye ndo mmiliki halali.
Yeye alishinda bodi ya wadhamini.
Unajua kuna sawa, sasa mbona kashindwa tena? Ina maana kuna vitu alifoji. Sasa kama alifoji hakushinda kihalali.
Lakini hawajatoa taarifa ya kufoji.
Sasa kwanza nikashindwa kwa vipengele vipi? Mimi kuna za chini chini niliambiwa kwamba hadi saini ya mama Karume yule.
Haijathibitishwa na wao ambao wamesema kwamba kagushi, haijathibitika hiyo.
Sawa, lakini za ndani ndani ndo hizo, alifoji baadhi ya vitu ndo maana kashindwa.
Za ndani ni kwamba shauri lililopelekwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu lilikuwa linatakiwa liende mahakama kuu. Kwa hiyo lilifanywa pale maamuzi kimakosa.
Kwa linarudiwa tena.
Linaenda mahakama kuu.
Kwa Magoma amekata rufaa.
Lazima.
Sawa, lakini anavyozidi kuwasumbua ndo yeye anavyozidi kupanda. Nadhani pale mahakimu watakuwa na option kulipa labda milioni 100 au jela miaka 5.
Kwa hiyo unamuona Magoma,
Atachagua anachokiweza.
lakini si mlikuwa mnampa support, kuna watu walikuwa
Mimi sijawahi kumsupport kwenye yale mambo anayoyafanya. Sijawahi.
wewe si ulikuwa Magoma wa pili unaweka kikofia hivi au kwa wewe Mchome?
Hapana, niliiga tu style yake ya uvaaji niliipenda, lakini anachokifanya la hasha.
Nikajua unamsupport mzee Magoma.
Sijawahi kumsupport, nilipenda tu uvaaji wake hivyo.
Maua yapo.
Yapo vitu vyetu hivyo.
Naona unayatazama. Umeoa lakini kaka.
Na wake wengi.
Hauridhiki.
Mwanaume unaridhika wapi? Toka lini zambi nani zombi akashiba damu? Zombi ushibi damu mzee.
Bana Mchome Mapovu.
Naam.
Maliza, tunamaliza vipi?
Mimi nachowaambia, jana nimepokea taarifa ya watu wananitafuta Kapula Magoli.
Ya nini? Wanakutafuta kupeleke wapi?
Sijajua Kapula Magoli, namba zangu mnazo, wale jamaa wana namba zangu. Naombeni msinitafute tena, mnipigie tuonane.
Yaani kwa shida ipi?
Nimesikia shida yao sijaijua, ila nimepigiwa simu, hey, Kapula Magoli anakutafuta, nikamwambia basi fresh.
Wanataka nini? Wanataka wafanye muamala?
Sijajua labda wana zawadi au wana jambo la kuzungumza na mimi, namba zangu mnazo,
Au hawajajua wewe ni mtu wa miamala miamala?
hawanijui vizuri, labda wanataka niwaoneshe rangi yangu halisi. Namba zangu mnazo, nipigieni tuonane.
Kwani rangi yako ni tofauti na hii ya maji ya kunde?
Brother, mimi na rangi nyingi bro.
Rangi gani sasa? Mbona mmefikia kwenye rangi?
Ndio maana nimekwambia kwa wenye D mbili washanielewa.
Udhurungi.
Mimi sijakuelewa.
Wewe sikunielewa kwa sababu D mbili huna Jafe. Kapo magoli jana mko mnanitafuta, sio mmeshika vipande vya matofali.
Mimi nilipata A na B.
Nasikia kwa na vipande sio ya matofali, sio na vinini. Hivi pale kuna ujenzi taifa.
Vipande vya matofali.
Wameambiwa mimi nataka kujenga.
Watakunyoa. Watakunyoa. Wewe hakuna siku Simba imekufanyia mazuri.
Bado tunafungwa.
Sasa wewe kinachowauma ni kwamba wewe kila siku wewe unawabomoa.
Tumeshinda. Mimi jana niliwaambia kabisa pale nje.
Akumbe jana walikufuata.
Walinifuata, nikamwambia bana sikilizeni. Leo Simba tumfunge Yanga. Mtanisikia mimi hapo nje navyoongea.
Sasa kwa nini kipimo chako kiwe tu kufungwa na Yanga, kufunga Yanga?
Brother, mpira ni kama nini? Kama hizi masumbwi.
Masumbwi.
Ili uwe bingwa lazima ucheze na bingwa.
Umwangushe yule mtu.
Yaani mimi ukimpasua Simba Yanga ukachukua ubingwa.
Kwa hiyo unataka Simba ibebe ubingwa.
Cha kwanza.
Haya, mfano Simba imebeba ubingwa, wewe utaongea nini wewe?
Naisifia simeshinda. Mimi tena mpombe mpombe hivi.
Ngoja nikwambie, zile picha zinatembea tembea mitandaoni. Jezi ya Yanga ulivaa lini wewe?
Mimi Jafe mimi.
Umebeba mtoto ile. Jezi ya Yanga.
Hebu kaangalie vizuri.
Kuna ile moja nakufanisha na Godi Yanga.
Sawa.
Ile nitakutetea. Kuna ile umevaa jezi ya Yanga. Umembeba mtoto ile.
Mimi mwaka gani?
Picha si zipo, afu uzuri unajiposti mwenyewe.
Afu niangalie.
Yaani uzuri unajiposti.
Nimewarahisishia, msihangaike, niangalieni vizuri. Ni mimi yule.
Aliyenyoa, ulikuwa umenyoa pale?
Yule sio mimi.
Unajikataa.
Mimi sina rangi ile.
We unajua kuna kipindi ni kama Yanga walikununua wakakuvalisha jezi pale nje.
Mimi sio mbaya vile. Hapana. Hapana, sio mimi.
Au kwa wewe?
Wewe niangalie vizuri.
Unajikataa. Mongoli.
Hapana, sio. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Ili swala ngoja liweke wazi. Shabiki wa Simba kuvaa jezi ya Azam unajua sio kosa eh?
Sio kosa.
Kwa nini?
Kwa sababu ni fedha yake ndo iliyomtuma akanunue jezi avae. Sikaona inapendeza.
Shabiki wa Simba kuvaa jezi ya Yanga?
Sio dhambi.
Sasa mbona mimi mnaniweka kama crime, kama mkosaji eh?
Basi lieleweke hilo. Wewe mtangazaji kama una umeshakuelewa hivi vitu vitatu hapa.
Kama mwenyewe unaamini kwamba kuvaa jezi ya Simba sio kosa. Kuvaa jezi ya Azam ukiwa shabiki wa Simba, sasa kwa nini kuvaa jezi ya Yanga ni kosa?
Sio kosa. Mbona wachezaji wakimaliza mchezo wanabadilishana jezi?
Wanabadilishana jezi.
Basi tuelewe kwamba aliyembadilishia jezi Mchome akampa hizi akazivaa ndio mwenye makosa, si ndio? Tuchukue.
Kuvaa jezi ya timu husika sio kosa.
Sio kosa.
Unaweza kuwa shabiki wa Yanga ukavaa jezi za Azam. Mimi naonaga waandishi wa habari wanavaa jezi zote.
Basi hilo limeisha Mchome Mapovu. Yeyote atakaye kushushia lawama aelewe, yani aelewe hiki ambacho Mchome kaamua kukizungumza ni kodi ambayo wewe mwenye D2 una unlock vizuri tu bila kutumia hata nguvu ya aina yoyote. Kwani ukivaa jezi ya Yanga ni mnyama, shida ni nini? Ni imani yako tu ambayo inakwambia kuweka rangi ya njano kwenye mwili wako wewe ukiwa Msimbazi ni dhambi, ama kuweka rangi nyekundu wewe mwana Yanga kwako ni dhambi. Kwake yeye sio dhambi. Sitaki kumweka kwenye upande wowote. Wewe unayetazama D zako mbili kwa unlock kodi ya Cuba zitakueleza hasa Mchome yupo upande upi.
Na kitu kimoja ninachokiomba wananchi, kwa sababu wanatoa jezi kali, wao wanatoa jezi ambazo hazina logo. Mimi nanunua vizuri, haina logo.
Na utavaa. Sasa utafute jezi yote ya njano au kijani uvae.
Kwani mimi nguo za njano sina, za kijani ninazo, navaa
Au nazo na unavaa. Kuna ile shughuli tulikutana ile kwenye send off umevaa suti yako ya njano, ipo? Au haipo?
Mimi navaa kaka, mimi ni mtu wa mpira. Mimi naujua mpira. Mimi sio mshabiki maandazi kama wengine. Eti ukiwa Simba nguo zako zote ziwe nyekundu. Brother, kuna beli kali za njano, kuna beli kali za kijani, usivae. Hatari.
Watu wapo. Huku panaitwaje Masaki?
Masaki na tajiri yetu ndo yule. Muoneshe tajiri kwanza. Muoneshe yule shabiki wa Yanga.
Tajiri. Tajiri hauna baya tajiri.
Tajiri
Mali zipo.
mwenye mijengo hii hapa. Hatari Masaki.
Masaki. Basi tumemaliza.
Asante.
Haya.